Hata pale kwetu Eldoret goons wameanza kufokea watu, na huko sisi hatujui maneno ya goons, lakini unapata pa Eldoret town kuna wanasiasa fulani wamekaa hapo kwa kona moja, ukiongea hii wanakutumia goons, ukiwakosoa wanakutumia goons. Mimi nataka kuambia wanasiasa muache kutumia vijana, kwa sababu hii maneno ambayo sisi tunaona ikiendelea, mimi nawaambia ukweli, kumanage ama kucontrol hii kitu kwa siku zijazo, my friend, itakuwa ni ngumu na hakuna mtu ambaye ataweza, kwa sababu kila mtu hapa atakuwa goon. Mimi nitakuwa goon, yule mwingine akuwe goon, yule sasa goons tutakuwa tunapigana. Sasa mimi nataka niseme ya kwamba security ya nchi ni muhimu. Murkomen, wewe maneno ya siasa wachana nayo. Kila mara tumekuambia kwamba security huwezi changanya na siasa. The moment unachanganya security na siasa, ndio maana unaona nchi inaelekea penye inaelekea, kwa sababu uko na interest. Wachana na siasa. Wewe unapatikana kwa podium ya siasa ukiimba siasa, ukikosoa sijui opposition. Kazi yako ni security, ku make sure that huyo mpinzani ambaye anashinda rais ako sawa, ku make sure that wale vijana ambao wanatumika vibaya wanashikwa, wale ambao wanatumia vijana vibaya pia washikwe. At least tukuwe na order katika hii nchi, kwa sababu sasa tunaelekea 2027. I want you to imagine this. Sasa tuna approach 2027, a critical moment. Hii ni wakati ambapo Kenya sasa inatakiwa tukuwe na amani zaidi. Hii ni wakati ambayo Kenya lazima tukumbuke ya kwamba kuna mambo ilifanyika pale 2007 na watu wengi walipoteza maisha, na hatufai hata kwa siku moja ama kwa sekunde moja kujaribu kuleta kusahau maneno haya, kwa sababu lazima ikuwe lesson, na hiyo tunajaribu tutazuia tukisimama wote tuseme hii maneno ya goonism imezidi sasa. So mimi nataka kuambia Waziri Murkomen, from kesho, from Monday, sisi kama bunge la mwananchi hapa tunataka reports ambayo inasema vizuri ni nini iliendelea, nani hao wanatumia goons. Kama ni mtu wa serikali, lazima msumeno ikate mbele na nyuma. Hakuna mtu ambaye ako hauwezi tumia selective ikifika security ya wananchi. Juzi pale Huruma, msichana mmoja ambaye ni wa shule KMTC amepigwa risasi. Huyo polisi bado anatembea hii street na bunduki na amepiga mtoto risasi pale bure na hakuna kitu amefanyiwa. Kancha, wewe pia umeanza kuwa mwanasiasa kule Witima pale Kariobangi, kanisa kia kazi inarushwa, alafu mnasema ni stage manage. Hata kama ni stage manage, mimi nataka niwaambie, hata kama ni stage manage, huyo mwenye ame stage manage basi ashikwe. Kama ni mtu wa Gachagua awekwe ndani, kama ni mtu wa serikali, kwa sababu hii ya Witima inaonekana ni watu wa serikali walipiga watu kanisa hapa Nyeri. So hao watu washikwe, iwe ni mbunge, iwe ni women rep, iwe ni nani, watu washikwe, ndio at least tukuwe na order. So tukiendelea hivi hatuoni results. Mtu anauawa Kitengela, tunanyamaza hivyo. Mtu anauawa Malemba, tunanyamaza hivyo. Eldoret, mtu amepigwa na goon pale, mtu ako kwa ICU hospitali, tunanyamaza hivyo. Kisii, gari inachomwa, vijana wanatembea na mapanga kwa street, tunanyamaza hivyo. Wacha niwaambie, tukiendelea hivyo next year, my friend, hii situation itakuja kuwa ngumu. Sasa ni wakati mzuri sana ya wizara ya usalama itoe kucha, isimame kidete na iongee mama ambayo inahusu wananchi. Usalama ya wananchi ndio muhimu. So mimi nataka kusema usalama, usalama as you approach 20. Thank you.